Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Songwe na kamati ya ulinzi ya mkoa huo wawasake watu 72 waliohusika na upotevu wa fedha za halmashauri ya wilaya Mbozi ili wazirudishe na kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Ametoa agizo hilo wakati akizungumza na watumishi na viongozi wa halmashauri ya Mbozi. Akizungumzia mapato na matumizi ya halmashauri hiyo, Waziri Mkuu amesisitiza suala la uaminifu miongoni mwa watumishi wa umma, hasa wa vitengo vya manunuzi na uhasibu, ambapo amesema taarifa hiyo imebainisha uwepo wa wizi wa wazi katika manunuzi.
Halmashauri imekosa mapato ya milioni 75 za malipo ya kahawa, lakini pia bodi hiyo hiyo wameipoteza kahawa ambayo na sisi tungeweza kupata fedha yenye thamani ya bilioni 1,181,752,875, kwa maana ya bilioni 1.18. Kwa hiyo kumbe bodi ya kahawa ina mkataba na sisi wa ushuru, nadhani tunapata ushuru wetu, hatujapata ushuru wa milioni 75 zetu, lakini pia wao wenyewe wamepoteza kahawa ya bilioni 1 ambako na sisi tungeweza kunufaika kupata zile milioni 300 plus. Kwa hiyo bodi ya kahawa inakaza kutafuta hiyo kahawa ambayo haijaonekana kwenye takwimu zao ili na sisi tupate milioni 377. Haya ndio makubwa ambayo yamejitokeza kwa CAG. Sasa ili mradi ripoti ya CAG imekuja na mnasema ndio mmeipata jana, mimi nisiingilie kwanza hapa kuchukua hatua. Na ukabidhi mkuu wa mkoa, una kamati ya ulinzi na usalama, pitieni ripoti, lakini ripoti hii ishirikishwe kwa waheshimiwa madiwani, na pale popote ambako hatua kali inatakiwa ichukuliwe, ichukuliwe kwa maelekezo ya madiwani. Tunataka tupate taarifa za hatua zilizochukuliwa. Hawa 28 na hawa 48, watu wengi sana. Moja, walipe hela zetu, lakini mbili, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa maelekezo yapo, peleka fedha benki. Kwa mfano huyu alitakiwa kupeleka fedha milioni 15, akapeleka milioni 15 laki tatu na kumi, yeye akapeleka benki 310,000 tu. Na kwa hiyo milioni 15 hazijaenda benki. Kwa hiyo makusanyo makubwa ya siku nzima, iwe ni kwenye mnada, iwe ni kwenye masoko, au tulimpa eneo prime la kukusanya. Kwa siku amekusanya milioni 15 laki tatu na kumi na laki tano na 500. Lakini benki amepeleka shilingi 310,500. Milioni 15 amepeleka mfukoni. Haikubaliki. Haikubaliki. Mwingine huyu alikusanya milioni 2,357,100, amepeleka benki 875,300. Milioni 1,481,800 amekula. Sasa utaratibu gani huo, mheshimiwa madiwani? Sasa nawapa nguvu hiyo, mfanye kazi, nataka tuone, mchukue hatua. Haya, mwingine huyu hapa amekusanya milioni 12,597,920, amepeleka 101,500. Huyu hapa amekusanya milioni 18,902,710, amepeleka milioni 13,725,510, milioni 5,177,200 amezila. Wako wengi, karatasi iko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua kali dhidi ya hawa na ukabidhi wewe na chakata, lakini madiwani washirikishwe kwenye hili na wachukue hatua. Hawa lazima walipe hela zetu na hatua kali zichukuliwe za kitumishi. Na baraza madiwani tunajua, kwa sababu hawa ni watendaji wa kata, wengine vijiji ambao pia wako kwenye mamlaka yenu. Eneo jingine hapa kuna upotevu wa fedha kabisa.
Fedha halisi ambayo imepotea milioni 200 kwenye hizi posi hizi. Ukaguzi ulibaini makusanyo ya shilingi milioni 292,375,419.93 yaliyoainishwa katika mfumo wa mapato LGRCIS hayakuwakilishwa benki, hayakupelekwa benki. Maanake wale tuliowapa kazi hiyo na afisa mapato hamjapeleka benki. Shilingi 90 milioni 90.6 kilikusanywa na hazikuingia benki, na waliokusanya hawa hapa shilingi milioni 90. Tuanze na milioni 90 kwanza. Milioni 90. Aha, kumbe milioni 90 hizi ni fedha iliyokusanywa haikuwasilishwa benki na hakuna sababu yote ya msingi iliyotolewa wakati CAG anakagua. Lakini pia kuna milioni 66 muamala ulikuwa unazimwa na fedha hii inakadiriwa kuwa imetoweka. Kuna fedha iliyokusanywa na wakusanya mapato ambao hawakuitikia wito wa ukaguzi, siku ya ukaguzi walipoitwa hawakuitikia, milioni 65. Fedha zilizowasilishwa benki, kumbe walipokuja hapa wakaguzi ndio watu wakakimbizana kwenda kupeleka fedha benki, milioni 65.5 70. Kwa hiyo hii tunaweza kuitoa kwenye hiyo hesabu kwa sababu zishapelekwa mbele ya wakaguzi, milioni 64. Alafu fedha nyingine ikaenda kuwekwa kwenye benki nyingine ya amana, akaunti ya amana badala ya akaunti ya mapato. Sasa iko nini ilienda kuwekwa kwenye akaunti ya amana na ilikuwa milioni 5. Hizi fedha waliohusika, kuna orodha ndefu iko hapo. Fedha iliyokusanywa haikuwasilishwa benki bila sababu za msingi, milioni 90,670,378, hawa hapa. Mwingine ana milioni 10, mmoja ana milioni 3, mwingine ana milioni 2, milioni 2, mwingine ana milioni 1.8, milioni 6, milioni 4, na wengine huyu mmoja milioni 7. Hawa wako hapa. Na wengine laki laki wako 44. Lakini kuna orodha ya pili hapa, nao hawa milioni 60 ile, hawa hapa wako 28. Wengine walikuwa wanaitwa na msajili wanakaidi. Wanaitwa, wanakuja pale wanagoma tu, wanaondoka tu, wamekasirika. Amekula hela zetu hapa anakasirika. Na kwa maana hiyo hawa ambao hawa ni 28 pamoja na hawa 40 na ngapi, wote hawa ndio ambao sasa halmashauri mnatakiwa kuwafanyia kazi.